Blaza vipi?
Safi, karibu.
Asante nashukuru. Vipi?
Oya, ni uko serious au unanitania mambo?
Vipi blaza, je mpaka nimechanganyikiwa mwenzio.
Nini kimetokea sasa?
Yaani kifupi blaza, mimi mpaka sasa hivi yenyewe sijui yani. Yaani sielewelewi. Jana si umeniacha nyumbani niko salama.
Nakumbuka tulikuwa wote uko salama. Yaani mimi ulivyokuwa unaingia nikajua tu labda umeamua tu kuja tu kunifurahisha na mambo mengine. Ndio maana ukaaji wako hapa nimeona kidogo imekuwa changamoto.
Kwa blaza mwana mimi Master Bini, sijui Mr Bean au unaonaje yani unaona kama kituko ongo.
Sina maana hiyo na ndio maana nimeuliza.
Basi ujaji wangu hapa kwako nani bwana blaza. Mimi mpaka sasa nimechanganyikiwa. Hii hali unaiona hapa tangu jana usiku. Yaani sielewelewi. Yaani jana chief kama ni chief, uchovu. Yaani sijielewelewi. Jana kwanza usiku saa 1 mpaka sasa ninavyokuambia kila muda na mzidi ndio hivi.
Kwa umetoka nyumbani mpaka hapo ukiwa hivi.
Kwa blaza naona na act hapa.
Naweza nikanakosea labda kukuuliza hivi, lakini naamini hautojali kama nitakuuliza.
Nasema si mdogo wako, kwani usiniulize?
Ni kwamba unajisikia kabisa dalili za mimba?
Sijawahi kushika mimba. Unaona madalili ya mimba mimi sijawahi kushika mimba. Sijawahi, naona hivi geni kwangu. Na mimi wa kiume nitashikaje mimba?
Mimi nafikiri labda unajua hii inachanganya sana. Mimi nafikiri labda twende kwanza hospitalini, na kabla tujafika huko labda nikuulize tu kitu. Wewe una uhakika hakuna chochote ambacho umekifanya hata ubaya kwa mtu, kuna ndio maana akaamua kukulipa kwa haya?
Sasa blaza mimi na ubaya gani na mtu? Nani? Sina ugomvi na mtu yoyote. Na tabia ya wizi blaza mimi sina. Sasa mimi nimekuja hapa na kuomba kitu kimoja. Itisha kikao cha familia ili wajue mnanisaidia vipi ndugu yenu, maana ndugu yenu ndo nateseka na nazidi kuchanganyikiwa kadri muda unavyozidi kwenda.
Mimi nachoomba Mungu tu atusaidie kwamba isiwe zongo, watu wasio wamekuroga, iwe tu ugonjwa wa kawaida. At least tunaweza tukasema hata kwa jamii, lakini likiwa tofauti na hapo ni fedhea. Unajua wewe mwanaume alafu basi. Sawa, mimi nimekuelewa, nitaongea na familia kwa pamoja, ndugu zetu ambao wako hapa karibu, tutakutana nao, tutazungumza, tutadili na labda huenda tukapata namna nzuri zaidi tukiwa wengi. Mimi nakuomba tu uwe mvumilivu, uwe mpole na ile jambo liwe kidogo la siri, usilizungumze kwa mtu yoyote. Tena ikiwezekana ukitoka hapa sijui uendaje. Yaani mimi sikutamani hata kuona ukiwa hivi.
Sasa likaa pembe la ng'ombe alifichiki. Sasa cha muhimu hapa kuambia tu shangazi, mjomba, ni familia nzima kutaarifu, tukae chini kwanza, mnajua mnasaidia vipi. Nimekufuata bla zangu.
Mimi nikuondoe tu shaka kwenye hilo. Mimi nitafanya kama ndugu yako, nitajitahidi kwa nafasi yangu, basi mambo yakae sawa, lakini wala usijali, usijali, sawa?
Tashukuru blaza. Maana hata ile kiporo kile chobaki kile kiporo cha ubaba na ile dagaa. Yaani nimekula nimetapika blaza, mimi nimetapika kichefuchefu blaza. Sijisikii kula blaza.
Unatapika. Basi sawa, wewe ondoa shaka hapo. Sawa. Ondoa shaka, tutafuta namna ya kuwa sawa kwenye hilo.
Usiende kulala nyumbani.
Mimi nafikiri naweza nikaja baadaye tena kukuangalia. Sawa. Nikusaidie hapo.
Mimi naenda bwana.
Haya mdogo wangu, pole. Mimi naogopa hata kukutoa na hiyo hali.
Yaani mwanangu hapa. Unajua muda mwingine ukikaa unawaza upumbavu eh? Na hapa nimekaa najiona kama mimi nimeshakuwa tajiri yani.
Ulikuwa unaota huko unatembea au sio?
Sijajua hapa sio nimelala sio nimekaa.
Eh.
Akili za kipumbavu tu hizi.
Ah.
Nazo tajiri mwanangu.
Okay, niambie mambo mengine.
Fresh mwanangu.
Harakati za kikazi zaidi.
Kama kawaida.
Naona umekuwa adimu sana siku hizi.
Kwa adimu wapi mwanangu, mimi nipo tu kila siku nazula mtaani tu hapa.
Ah, mimi sijajua mdoni wewe, mtoto wa mdoni.
Ah, mwanangu. Kwa mdoni?
Eh.
Ah, wapi. Hamna kitu kama hicho.
Shemeji naye lakini. Ah, katika biashara hiyo natumai safi kwema.
Poa.
Namuona yule mtoto. Ukianzia yeye, baba yake, mama yake, babu yake na waliotangulia kufa ni washirikina, ni wachawi, ogopa ndani ya mtaa. Mimi sina kuelekeza kwani hujui hilo au?
Mtoto mchawi?
Wewe ulijui ndugu zangu, ndugu yangu ulijui swala hilo kabisa, ina maana kwamba ulijui yani au unambona kama unanizingua hivi.
Ah, mimi sijui bana.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa juzi juzi, sasa bwana, unakumbuka ule mtaa tatu ule? Babu yake alikamatwa. Si ndio wawa familia hii?
Ndio.
Eh. Yaani kiukweli tuache masiara. Ndugu yangu. Unatakiwa tuwe makini. Tuwe makini kivipi? Na hii familia. Familia haifai, familia inanongwa. Yaani familia ikiamua kukuchukia wewe, dakika sumni tu upo chini ya chini wa.
Ndugu yangu bwana, mimi basi bwana. Ndio unajua mimi kana nilikuwa namfuatiliaga zamani, ila sasa hivi naogopa.
Ndio hivyo. Ila kama akikupenda mzee, unakula dado tu, mbona haina shida.
Kama mchawi. Mimi sitaki.
Ila cha msingi kilichokuwepo ni kuipita mbali nayo ile familia, sio.
Tunyamaze bwana. Sisi akawa amejificha afa akarudi hapa. Tukamsukule sasa hivi.
Ah, mnawezi kurudi, ameshaenda hivi.
Eh?
Leo. Ndio hivyo ndugu yangu. Cha msingi tuwe makini katika swala hili.
Sema hapa mpaka hapo mshaanza kunitisha.
Ndugu zangu, nimeweteni hapa ili tuweze kuongea kuhusu ndugu yetu Chako. Nafikiri hali yake mnaiona. Sasa hivi anazidi kubadilika kila siku. Mimi binafsi siwezi, nashindwa kabisa kumuelewa na tatizo gani.
Hata mimi pia nimezungumza naye mara nyingi tu, ila mimi sielewi kwa sababu hata nikimuuliza labda kama kuna vitu alikula. Nakumbuka siku moja kunipa taarifa alisema kwamba alishindwa hata kula kile kiporo pale ambayo siku ambayo kabla ya tukio nilikuwa naye siku ya nyuma, nilimwacha mimi pale alikuwa na kiporo, lakini alidai kwamba hakula kabisa. Sasa ingekuwa chakula tungesema labda yaanzia pale, lakini chakula hakiwezi kawa ghafla hivyo, unajua. Ni kwa muda ambao amesema tumbo limeanza mpaka pale alipofikia ni ghafla sana. Kwa hiyo bado sijajua hasa changamoto ni nini, yani inavuruga, inaumiza sana kichwa.
Lakini kuhusu issue ya chakula, hapo atakuwa anatuchanganya kwa sababu kuna siku alikuja nyumbani kwangu akawa anadai maembe. Unajua nilijiuliza sana mtoto wa kiume anadai vipi maembe? Yaani kiukweli mimi ndo ananichanganya kabisa. Nashindwa kumuelewa, na kinachonitia mashaka ni kwamba yeye hataki kutoa ushirikiano. Angetoa ushirikiano tujue tunaanzia wapi kutatua tatizo lake.
Kweli yani angethubutu hata kusema tu kwamba labda kuna kitu ambacho alikifanya mtu kama kufanya ubaya, sisi tungekuwa tunajua tunaenda kumwomba radhi labda huyo mtu au vipi, lakini sasa hasemi na tatizo linazidi kuwa kubwa.
Lakini wewe si mwanaume mwenzio, utakiwa ukae naye chini akuelezee vizuri kwa undani, kwa sababu ukikaa naye chini ukiongea naye lazima atakueleza kama mwanaume mwenzie. Maana ukishindwa wewe mwanaume, sio wanawake tutamuuliza wapi? Wewe unakwenda kukaa naye chini uongee naye vizuri, atakueleza tu. Maana pale inawezekana kama mambo ya Kiswahili yamo pale.
Uko uko sahihi dada, uko sahihi sana na najaribu. Unajua sio kama sija kukaa naye kabisa, yaani nimesha kukaa naye sio mara moja, sio mara mbili, lakini shida ni kwamba ushirikiano wake ndo mdogo. Kwa hiyo ingekuwa labda ni swala la wanaume kuzungumza kwa wanaume, mimi nadhani angenielewa toka siku ya kwanza, lakini anashindwa kunielewa, basi sijajua uzito utakuwa wapi. Lakini nitazungumza naye, lakini wakati huu unazungumza naye na natamani pia na nyinyi muweke nguvu zenu kuzungumza naye pia. Huenda akiona mimi nazungumza, dada zake wanazungumza, akajua ukubwa hili jambo, akaamua kufanya haraka zaidi ili asiendelee kupata matatizo anayoyapata.
Si sawa, tutakaa naye, tutazungumza naye, Lakini bado tuendelee kukusisitiza wewe ndio mwanaume mwenzio. Kama anakuficha wewe, sisi ataweza kutuambia kweli? Wewe kaa naye, zungumza naye kiutaratibu tu akueleweshe, ili tujue source ya tatizo inatokea wapi. Kwa sababu hali ile inatisha kiukweli. Binafsi mimi nakosa mpaka usingizi, yani namuwaza ana tatizo gani?
Yaani kama ni binadamu ndio aliyemfanyia hivi, watu wana roho mbaya sana. Sana.
Unatakiwa kae naye umuulize, labda watu wanaenda kumchokoza huko, labda anachokoza watu wa watu akakosea huko. Kaa uongee naye.
Sawa, hilo halina shida, mimi nitazungumza naye. Alafu nitakuja kuwapa majibu nini kilichoendelea, lakini kuhusu hilo jambo mimi naomba tunaondoe shaka, nitazungumza naye.
Sawa, haina shida, lakini mimi nikusisitize tu, kaa na ndugu yako akueleze tatizo limeanzia wapi, limetokea wapi.
Hilo hamna shida. Hilo hamna shida kabisa. Wala hamna shida sister, mimi nitazungumza naye. Ondoa shaka kwenye hilo, ni watu watu. Ah, ndugu yangu.
Vipi bwana?
Bwana vipi?
Safi kwema.
Wewe maisha vipi?
Mshukuru Mungu.
Ulikuwa mguu kutoka wewe?
Mungu wa dua umbarikiwa.
Ah, sasa kama Mungu tu nimekufikia hapa mapema nimekuwa. Sasa changamoto yangu nafikiri unaifahamu.
Niambie.
Changamoto ya mimi na mdogo wangu. Kwamba kilichotokea ni kwamba mdogo wangu amekutana na matatizo ya ghafla sana.
Ndio.
Alafu yanatupa wakati mgumu sana sisi kwa sababu hatujui tunafanyaje. Sasa basi, nachohitaji ndugu yangu, mimi uweze kunisaidia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kutokana na mazingira mdogo wangu aliyomkuta, sio umeelewa?
Ndio.
Hii hali ya sasa hivi iliyomkuta ni wazi kabisa nusu Uswahili. Sio umeelewa?
Hata mimi nilivyoliona katika picha tu limenitisha na nikajua moja kwa moja ni yale yale mambo tu.
Sasa wewe ndugu yangu unanisaidiaje?
Ndio.
Kwa sababu nikasema nikienda kwa Mbange hapa, Mbange hawezi kukuta yaani kushindwa kutafutia namna kabisa kunisaidia. Hawezi.
Kweli mwanangu, hapo umefika. Na katika kufika kwako labda nikuhakikishie kitu kimoja. Mimi mwenyewe najua sana mambo ya Kiswahili. Yapo sana. Tena ni kisiri. Na katika jambo hili mimi nilichokiona zaidi, yani hakuna tumbo linalotokea kwa siku moja tu ghafla ghafla mtu aka, yani hata mimi mwenyewe yani imeniumiza kiukweli yani. Na katika kutafakari na katika kuchukua maamuzi, labda nikushauri kitu hicho cha umuhimu. Fanya kitu kimoja. Kule ng'ambo ya pili kidimu kule kuna mtaalamu. Yule mtaalamu anaitwa Mkoma. Mkoma.
Mkoma. Okay.
Yaani maana Mkoma si ndio? Yaani watu wengi pale kijijini tunajua walikuwa na mambo ya kishirikina shirikina. Akawafanya kitu kibaya, mwisho wa siku akamuita Mkoma, Mkoma, yani kitu ambacho yani kinakukomesha. Sasa mimi nilikuwa napendelea ama ningependekeza tungeenda huko.
Kwa mtaalamu Mkoma huyo.
Tukamshughulikia ndugu yetu, akikaa sawa mambo yote haya mengine mengine yatakaa sawa tu.
Kwa wewe una uhakika kabisa kwamba tukienda naye leo hii, mfano labda tumeenda naye ndo pap hapo tumefika kwa Dr. Mkoma, tatizo lake linaisha?
Ndio. Mimi na 100% tena na kuongezea na 20, 120. Anapona pasipo na tatizo lolote. Sasa kazi ni kwenu. Je, tunafanya hiyo kitu ili kumkomboa ndugu yetu ama tutaliacha tu ili mradi tuliangalia tatizo liendelee?